Inarudi sehemu ambayo ilianzia kupaa. Kwa hata kama ingekuwa umbali kiasi gani, unapokuwa umeiplace kwenye H hapa, inaanza kurudi sehemu ambayo wewe uliipaisha ikaondoka. Baada ya hapo kuna upande wa mbele. Upande wa mbele, hii button hii yenye doti nyekundu, hii hapa ni ya kurekodia video. Kwa hiyo ukibonyeza hii unaanza kurekodi video. Alafu hii hapa inatumika kupigia picha. Ukiibonyeza hii unapiga picha. Alafu kuna hii hapa, hii hapa, hii ya kushoto hii inayoonekana hii kama rolling fulani hivi, kagurudumu fulani. Haka hapa kanatusaidia kuinamisha kamera yetu, kuishusha chini au kuipandisha juu, haka ka kushoto. Alafu hii hapa ya kulia ni zoom. Yaani ukivuta hii una zoom, kama ni object unaizoom au unairudisha mbali. Angalizo tu katika kuelezea hizi drone, kila drone inaweza kuwa na setting yake. Kwa mfano hii hapa ninavyoielezea, kuna sehemu ya setup. Unaweza kufanya setting hizi key ukazibadilisha, kila key ikawa na kazi yake nyingine, ila kwa hii hapa setting zake kama nilivyokuonyesha ni hivyo ndio ilivyotoka kiwandani. Ila kuna watu wengine huwa wanabadilisha, unashangaa hata hizi hapa stick zimefanyiwa moderation, kwamba unakuta function ya hii ambayo nimekuambia mimi nikupeleka mbele na kurudisha, naweza kuibadilisha kaiwekea huku, na hii hapa ikafanya kazi ya huku ambayo ni ya kufanyaje, kuipandisha drone na kuishusha. Kwa hiyo ina depend na mpangilio wa drone ambao mhusika ameupanga, lakini most za drone zinapotoka kiwandani features zake nyingi unakuta kama zilivyo hivi hivi nilivyoelezea. Kuna kipengele cha nyuma huku kuna C1 na C2. Hizi ni aina tu ya set, ni kama profile kwenye kamera. Utakuta kuna profile ya landscape, kuna portrait, kuna neutral. Kuna hapa pia kuna hiyo hii C1 na hii C2. C1 unaweza kufanya setting ya kwako kwenye hii drone, alafu baadaye hizi setting ukawa wewe unabonyeza, ukibonyeza C1 unaikuta hiyo setting ambayo unajua ukibonyeza hapo utapata 1 2 3 ulichokiset. Lakini C2 the same applied, na yenyewe unafanya setting. Ukishafanya hiyo setting unaweza kuja kuichagua pale unapoanza kushoot au kuipaisha drone yako ukiwa unajua kuna setting ya namna gani uliyoiweka. Kuna sehemu ya kuweka memory hapa. Kuna sehemu hapo ukitoa, kuna sehemu ya kuweka memory yako, lakini pia kuna sehemu ya kuchomeka kwa ajili ya kukopi vitu kama unataka kutoa kwenye nini, kwenye hii kuweka kwenye flash au kwenda kuweka kwenye kompyuta hapa. Na sehemu ya kuchajishia pia hapa. Chaji yake inatumia type C. Kwa hiyo ni kama simu tu, unaweka inachajishwa na inajaa. Haya, hebu tu dive moja kwa moja kwenye upande wa menu. Kiujumla drone hii ina mambo mengi sana. Ukija kwa ndani humu kuna doti tatu hapo. Ukibonyeza kwenye doti tatu hapa utakuta menu imejipanga. Kwa mfano kama hapa, hii menu unakuta imeandikwa kuna safety, control, camera, transition na about. Sasa hii sehemu ya safety ya kwanza ni usalama. Hapa ndo kuna setting tofauti tofauti ambazo unaweza kuzifanya. Labda nijaribu kuelezea setting chache. Setting ya kwanza iliyopo hapa ni jinsi ambavyo unaweza kuipaisha drone yako na kuiwekea, ambayo upande wa safety. Unaweza kuipaisha drone yako na kuiwekea kinga. Kwa mfano, unapokuwa unaipaisha mbali alafu hauoni kuna vitu gani, labda kuna nyaya za umeme, kuna nguzo. Kwa hiyo hapa ndo tunafanya, kuna sehemu inaitwa flight assistance. Hii flight assistance tunakuja kuangalia obstacle avoidance action, kwamba inapopaa ikikutana kipingamizi mbele ifanye kitu gani. Sasa sehemu ya kwanza kuna bypass, kuna brake na off. Ukiweka bypass, maana yake yenyewe inapokuwa inaenda ikikuta kitu chochote mbele kama ni ukuta, yenyewe inatafuta pa kupita. Kwa hiyo inakuwa ina search, ikikuta upenyo inapita hapo inaenda, ndio maana ya bypass. Kuna kipengele cha off. Unapoweka kwenye kipengele cha off, maana yake pale haina aina yote ya assistance ambayo inaweza kujisaidia inapokuwa inapaa kule. Kwa hiyo kinachofuata, kama kuna dharura yoyote ile, yenyewe haiwezi kujilinda, itaenda tu moja kwa moja, na mwisho wa siku kama kuna changamoto basi inaweza kutokea huko pasipo wewe hata kujua kipi kinaendelea. Sehemu nyingine hapa kuna kipengele kinaitwa Find My Drone. Hii Find My Drone kipo chini hapa.
Chenyewe tupo kwenye safety hapo. Hiki hapa ikitokea drone yako umeipoteza, labda imenasa au imedondoka kwenye vichaka na hauioni, kuna sehemu ya kubonyeza. Ukibonyeza kwa mfano hapa, ukibonyeza kuna sehemu inayosema start flashing and beeping. Ukipabonyeza unaisikia drone yako inapiga kelele sehemu ilipo. Utakuwa unasikia ti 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 ti, maana yake inatoa mlio. Kwa ni vyepesi zaidi wewe kugundua kwamba drone yako iko sehemu gani. Kuna sehemu ya advanced setting, lakini kuna vitu tu vya kawaida ambako unaweza kubadilisha nini settings za key yako. Sehemu nyingine ni control. Hapa kwenye control kuna subject scanning. Subject scanning, unaweza kuwa una shoot labda mwimbaji au mtu anatembea. Kwa hiyo unaweza kuja kipengele cha subject scanning ukakibonyeza. Ukikibonyeza ukiweka kikiwa active on, drone inakuwa inamfuata yule unayemshoot. Kwa hiyo ina mtrack. Kwa hiyo inapomtrack inakuwa inaenda naye kokote anakoenda. Hicho ni kingine upande wa kuicontrol kwenye subject scanning. Kingine kuna upande wa gimbal mode. Gimbal mode hapa ukiseti hapa kuna sehemu ya follow mode na FPV mode. Follow mode inafuata maelekezo ya wewe unayeioperate. Ila ukienda kwenye FPV mode ina uwezo wa kushuti katika muonekano wa engo fulani kwenye kamera. Ukishaiweka tu hapo, unapokuwa unaitembeza, kwa mfano kama unaizungusha, kamera yake inakuletea kama, yani inakuwa na mzunguko kama wa nyuzi 360, kitu kinakuwa kama imekizoom ikakivimbisha hivi, hii FPV mode. Yani inakifanya kitu kama kiwe kwenye mduara. Kwa hiyo ina ladha fulani hivi unapokuwa unaishoot, yani inaleta effect fulani kwenye video yako kwenye hii FPV mode. Na follow mode kama nilivyokueleza, yenyewe inakuwa inafuata kile ambacho unakifanya. Kuna stick mode, ndio hivyo nilivyovielezea C1 na C2 huko, na vingine ni vya kawaida. Kuna kwenye kamera kuna vitu vya kawaida tu, size, exposure, white balance, yale yale kwenye video, na sehemu za kadi, transition bado ni vitu vya kawaida, na about ni vitu vya kawaida. Basi kwa ufupi hivyo ndio vipengele muhimu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuioperate hii drone aina ya DJI Mini 3 Pro, ambapo kama nilivyokueleza naona mpaka sasa hivi basi tunaweza kwenda pamoja ukaweza kuioperate vizuri na wala isikusumbue. Nikushukuru sana kuendelea kunifuatilia. Tutorial inayofuata nitaenda kuirusha moja kwa moja na ndio utaona matumizi sasa ya vyote hivi ninavyovielezea, jinsi ya kurekodi, kufanyaje, kila kitu nitaelezea.